Au mmesoma vizuri mafundisho, eh? Nani amewafundisha? Katekista, eh? Amewafundisha na Biblia, eh? Nani ana Biblia nyumbani anyoshe mkono? Aliye na Biblia nyumbani anyoshe mkono. Ambao hana Biblia anyoshe mkono. Waliosoma Biblia wanyoshe mikono. Sasa na Biblia, hamna Biblia. Waliosoma Biblia wanyoshe mikono. Mmoja tu. Mnazo za nini sasa? Mapambo. Mmesoma Biblia? Hata katekista hajawafundisha Biblia. Mnamshitaka na katekista, eh? Kwa hiyo mmesoma Biblia na katekista na wazazi mmesoma nao? Mmesoma na wazazi? Wazazi mnashtakiwa, unaona, eh? Hawajasoma na ninyi. Wangapi wamesali na wazazi wao pamoja? Sio kwamba nimesali mimi mwenyewe mimi na ninyi. Utaniambia umesali nini? Sio kafikiri na kuacha hapa hapo. Haya, hebu niambie umesali nini? Simama, chukua hii kabisa.
Mzima Yesu Kristo.
Yeah.
Mimi nasaliji na wazazi wangu wakati wa kwenda kulala, wakati wa kula chakula, vitu kama hivyo.
Asubuhi.
Asubuhi kuamka, labda kila mtu anaamkaga kivyake. Kuamka hata nasaliji na
Aha, mwingine? Kwani mmoja tu. Aha. Haya. Mnasali nini?
Tumsifu Yesu Kristo. Sisi nyumbani tumaliza kupika, tukala tukamaliza, tunaungana kifamilia, tunasali. Kama ni Tunasali sala za kuanzia Baba Yetu, kusali zote, Salamu Maria.
Mnasali nini? Wazazi wako wako wapi?
Kwa hiyo tunasali.
Na Biblia msomi?
Tunasoma Biblia, tunasoma na Injili. Tunaimba.
Haya. Mwingine? Wazazi wawili tu, yaani familia mbili tu ambazo wanasali pamoja. Cheki mnavyoshtakiwa wazazi. Nani wewe?
Tumsifu Yesu Kristo. Asubuhi tunasali kama pale akianza kusema sala ya
Ni familia nyingi moja nyinyi?
Tunasali sala ya jioni kwa pamoja na sala za asubuhi, kila mtu anajitegemea.
Kila mtu anajitegemea. Lakini wewe unasali?
Ndio.
Kweli? Eh? Na mnasoma Biblia? Hapana. Mwingine nani?
Yesu Kristo.
Yeah.
Mimi na familia yangu tuna kabla kulala saa 3 huwa tunasali Baba Yetu, Salamu Maria, Amri za Mungu, Malaika Mlinzi,
Sawa sawa. Wakati mwingine
kabla ya kula tunasali, baada ya kula tunashukuru. Saa nyingine dada akisema anatusomea Injili na anatuuliza maswali.
Dada yako yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Anawauliza maswali.
Ndio.
Ongea. Hamna ni hao. Sasa nawauliza maswali. Tuko katika kipindi gani saa hizi? Kipindi gani?
Majilio.
Mavazi ya majilio ambayo mapadri wanavaa ni mavazi gani?
Zambarau.
Nitaka mwe mnanyosha mikono zambarau. Wote mnajua? Wote mnajua ni zambarau?
Ndio.
Baada ya majilio.
Nini kinafuata? Mimi sasa mnyoshe mkono. Helen.
Noeli.
Baada ya Noeli wanavaa mavazi gani? Naona nyewe mnajitajia. Tajia.
Njano na nyeupe.
Njano na nyeupe au nyeupe? Nyeupe. Sawa. Na kipindi kinachofuata Rose ni kipindi gani? Si ndio Noeli hiyo au?
Pasaka.
Kwa hiyo baada ya Noeli inayofuata ni Pasaka. Rose.
Kwaresma.
Kwaresma tunavaa mavazi gani? Mapadri wanavaa mavazi gani wakati wa Kwaresma?
Zambarau.
Zambarau. Sawa. Kipindi kinachofuata Nevisi.
Kipindi cha Pasaka.
Pasaka wanavaa mavazi gani? Brian?
Nyekundu.
Nyekundu. Bright. Kwa mjui Pasaka mapadri wanavaa. Mnaona mapadri wanakuwa kanisani? Unaona? Wewe jibu.
Njano na nyeupe.
Naona njano yako na nyeupe si mnaikuta. Sijakataa kwamba njano zinafanana lakini nyeupe ndio vazi. Wewe ukaona pale kwenye kalenda ya liturujia imeandika njano, nyeupe, sawa? Baada ya kipindi cha Pasaka ni kipindi gani kinafuata? Rose.
Kipindi cha mwaka.
Kipindi cha mwaka na mapadri wanavaa mavazi gani? Dennis?
Kijani.
Kijani. Sawa. Mbona mpigiani makofi? Kwa hiyo yeye. Haya. Bright. Naomba unitajie watoto wa Isaka. Watoto wa Isaka wanaitwa nani?
Yakobo na Esau.
Yakobo na. Hili swali sio kwamba ni geni. Yaani kama mtu angekosa ningeshangaa kwa sababu nauliza kila anakoenda. Na nyinyi mnaangalia Tumaini Media hapo. Haya. Mama yao anaitwa nani? Joshua. Mama yake Esau na Yakobo ni nani? Helen? Rebeka. Mtoto wa mwisho wa Yakobo anaitwa nani? Wewe. Aha. Rose. Aha. Yakobo.
Yusufu.
Yusuf. Kweli? Ni kweli Yusufu? Wenyewe mnasema ndiyo hapo eh? Aha.
Mtoto wa mwisho wa Yakobo ni Benjamin.
Benjamin. Mama yake aliitwa nani? Sara. Daudi. Mama yake Benjamin aliitwa nani? Sikilize Tumaini Media. Na wazazi kwa sababu mkazi wanasema kila mtu anaamka kivyake. Mama yake Benjamin aliitwa nani?
Aliitwa Rahel au Rachel, mnaitwa kwa siku hizi wanasema Rachel, sio Rahel. Mama yake Benjamin huyo. Mfalme wa kwanza wa Israeli aliitwa nani? Hai. Hai, wewe una Helen. Musa. Mfalme wa kwanza wa Israeli aliitwa nani? Nyewe watoto wa Kinzudi au naitwa Kinzudi eh? Eh? Isi parokia inaitwa Kinzudi, sio? Ladies? Mfalme wa kwanza wa Israeli aliitwa nani? Gilbert? Eh? Sayuni? Brian?
Sauli.
Sauli. Na mfalme wa tatu aliitwa nani?
Suleiman.
Solomoni. Mwambie kama wewe Muislamu. Solomoni. Haya. Nani aliyewapeleka Waisraeli nchi ya ahadi? Joshua tena. Jibu.
Yoshua.
Wamekutajia. Wewe unaitwa Joshua alafu hujui kwamba ni nani? Kweli ni Joshua, lakini wamekutajia wenzako. Na nani aliwapeleka Waisraeli mlima Sinai? Sawa. Yesu. Adrian. Musa.